Bibi yangu alitaka kunifanyia, nimewasalimu tena na tuko pamoja.
Hebu nikuulize hii swali ya kwanza tu. What a shock.
Hata siku imagine. Can you believe that? Sija imagine ati mimi huwa nasoma kwa magazeti, kuona kwa runinga, lakini siku hata imagine hata siku moja ama kuota ati kitu kama hiyo ingekuja inifanyikie. Sikuota hata sikudhania ati sasa ningekuwa by dead, ningekuwa dead.
Kesho hata wao walikuwa washapanga. Kesho ilikuwa ni siku yako ya kusoma kwa news.
Oh my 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 my. Sikudhania something like that inaweza nihappenia. Sikujua, lakini Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Sasa amenifichulia hiyo siri. Exactly.
Kuna hii point yenye mmekuwa mkisema leo hata wewe ulikubali haukwenda kazi na ulisema the reason yenye haukwenda kazi it's because your wife kuna pahali alikuambia amepata order, amepata contract ya kuanza kusupply chakula kwa mashule, umpeleke.
Sikuenda kazi, nimpeleke.
So ulikuwa unampeleka kama nani ama kwa nini?
Si unajua vile nimeishi na bibi yangu, mimi ni kama pia mimi ni part ya security yake. Kwa hivyo angetaka nimpeleke mahali, singesita kumpeleka kwa sababu nampenda, ninampenda, ni mama watoto wangu. Kwa hivyo akiwa na issue kama hiyo, nikuwe hapo, singerudi nyuma, obviously ningempeleka. Yes.
Why was the meeting happening at night? Kwa nini usiku?
Wacha niseme hiyo kitu sikuiwaza mimi mwenyewe. Kwa nini usiku? Kwa sababu nilikuwa nime trust my wife. Hata ingekuwa ni usiku wa manane, vile mimi nimeishi na yeye, ningetoka tu na nimpeleke mahali anataka kupelekwa. Sikujaribu kudhania kuwa ati maisha yangu iko hatarini. Exactly. Lakini pia nilidoubt kwa nini of all the things ni usiku. Ilikuwa mwendo wa around saa 1 hivi ndio ilikuwa tupatane na huyo. Nilidoubt lakini sikumdhania anything fishy, sikujua si anything fishy.
Pole sana na include hadi vitu tulikuwa tumeongea behind the scene na include hapa hivi. Ulikuwa umeniambia on Sunday mlikuwa mmepanga mkutano that you're going to meet today evening na chama ya kanisa. Then how did it end up? Ulicancel hiyo meeting ya kwenda kwa chama na kanisa uende kwa hii mkutano ya leo?
Kwa sababu bibi yangu aliniconvince na akaniambia hataki kulose hiyo chance amepata, na aliinsist na akainsist akasema ni twende tu, na mimi pia nikaonelea hata hiyo kanisa kwanza niwache hiyo mkutano ya kanisa ikae kwanza kwanza, tuende nimpeleke yeye, kwa sababu nilikuwa nataka mambo ikimwendea vizuri, mwingine anaona wote wako wrong, kwa sababu ya ule upendo nampenda. Mi naonanga saa yote yako right. Exactly.
So in short, you want to mean there are so many things zenye umekuwa uki witness na yeye zenye hazikuwa zinakufurahisha.
Nimewitness lakini sijui ni ile msemo inasemangwa ukipenda mtu huoni mabaya. Mimi nimempenda, ndio maana hata hiyo mambo ikuja na meza tu, sioni ubaya yake, lakini sasa ndio nimeanza kufunguka macho, naona Ndio nimefungua macho sasa, nimeona vile anataka kuniua. Sasa ndio nimeanza kuona the wrongs zake zile alifanya na hapo nyuma. Mbeleni zilikuwa sijui, nilikuwa hata siwezi mdhani.
That was just a by the way. Except ya kukosana na watu wenu, nini ingine unaweza sema mbaya yenye uliona kwa Wanjiku?
Wanjiku, nimeanza ku lastly ndio nimeanza kuona mienendo yake sasa, inaanza kunitia shaka lastly last, lakini nilikuwa hata nasema tarehe sioni ni ubaya mwingi, naona atarekebika tu. Sikujua anaweza enda to an extent ya kupanga deal ambaye mimi nipoteze uhai wangu. Sikumdhania anaweza panga hiyo deal niuawe, lakini nilishikwa na mshtuko na mshangao wakati nililala. Isipokuwa ni wewe sasa, si mimi by jioni ningekuwa maiti, ningeenda isipokuwa ni mtu ni wewe umeniokoa kwa kureveal, si ningekuwa maiti, yeah. Ningekuwa dead by evening, ningekuwa dead. Na vile akinapenda watoto wangu, Vile wana ikiingia kwa nyumba, baba baba. Sasa ningekuwa ningewaachia nani jameni? Ningewaacha watoto wangu na nani? Wangejua baba wao alienda wapi? Mama yao angewaambia nilifanya nini? Hiyo ndio ile maswali najiuliza. Hiyo ni maswali najiuliza sana. Nilisema hata sitaki kumuona hata dakika moja. Nilisema sasa mimi na yeye hakuna kuku akwenda kabisa, na watoto wasijaribu kubeba hata mmoja, na hiyo nyumba sitaki kumuona. Kama kuna kitu anataka kukuja abebe hapo, aende na vitu yote, atuachie amani mimi na watoto yangu. Exactly.
Let's now get to the deeper story here. Eh? Kuna watu kadhaa hapa hivyo wametajwa. Wa kwanza ni Benson ambaye pia nimeona kuna contact zake. The second person ni Koi. First of all, Koi ako na bwana?
Kwa hiyo bwana yake ameaga kama miaka 5 hivi iliyopita.
Nini ili happen na Koi? Nini happen na bwanake? Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Mr. Can I remember the name? Jina imenipotea kidogo, lakini nakumbuka bwanake wa huyo Koi. Alikufa kifo tatanishi tu, alipatikana ameuawa.
Kiaje?
Alipatikana tu akiwa aliokotwa huko barabarani,
Alipotea then akapatikana ameuliwa ama hata hakupotea?
ameuawa. Alipotea, alidisappear all of a sudden. Kidogo kidogo tukasikia amepatikana huko akiwa ameuawa. Hata si tulilearn, kuna watu walienda kumtafuta kwa morgue huko mochari, wakasikia yeye aliokotwa tu,
So alipatikana mochari hata. Kwa mochari ndio ilijulikana alipatikana kwa barabara kama.
alipatikana mochari. Tukaambiwa aliokotwa huko akabukiwa huko akiwa nono.
Hatukujua kuliendelea vipi. Tulimemzika sasa miaka 5 imeisha.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa
Was he a teacher?
hakuwa teacher. Alikuwa ni biashara ya nikidhani kuuza magari.
Alikuwa na kayadi yake.
Alikuwa na client. Yes, exactly.
Koi is Koi a person wewe mwenyewe unamjua?
Nimemuona, nilianza kuona wakiwa na mienendo na bibi yangu, mienendo. Lakini si, hata huyo Koi sikumsuspect anything. Lakini nimesikia sio tangu niliona sio mwanamke mzuri sana. Niliona sio mwanamke mzuri sana, yani wakiwa na biashara biashara hivi na bibi yangu. Nilikuwa sipendi. By the way, nimeishi nimekataza Mama Njeri.
Kuhusu Koi.
Sitaki kumuona.
Kwa nini?
Roho yangu ikumpenda. Ikupenda ule mwanamke. Kwanza sasa vile sasa yeye alikuwa hayuko under control ya bwana na wako na bibi yangu, sikupendelea hivyo sana.
Ushawaijua Koi ni yeye aliua bwanake?
Sikujua.
Hata umezisikia sasa hivi?
Nimesikia leo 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 leo, sikuwahi jua. Hey. Na ndio nikaona sasa hiyo hata hiyo bibi yangu vile ameingia pande hiyo, nikaona the same same consequence.
Haya. Before nikuulize kuhusu hii insurance, kwa nini huko umeambia bibi yako, wacha nikuulize hii swali. Benson. Contact ya Benson unafanya nini nayo kwa nini yako?
Benson
Na kwa naona kwanza umemsave Ben.
neni Benson, Ben Insurance.
Ben Insurance.
Huyu mtu nimempata kwa wakati nilipoenda kujaza form za kutenga pesa fulani niwekee familia yangu ya insurance.
Ben ni alikuinfluence uanze kuweka life, uanze the life insurance.
Ben ndio nilimpata huko kwa hiyo kampani. Nilidhani ni mfanyikazi wa huko, lakini nilikuja kulearn ni broker
Oh. Ni ni broker wa insurance.
kwa wa insurance. Yeye ni broker. Yeye ndiye ametusaidia saidia tukapata fomu huko ya kujaza. Yaani yeye ndiye alitushika mkono.
Alitushika ama alikushika?
Alinishika mkono.
Haya, so is a person you know very well. Do you guys talk? Ama ni biashara tu inaishia hapo?
Na Ben ni biashara tu na inaishia.
Nini inaishia hapo? And ulituambia gari yako ni yeye alikusaidia pia, hiyo life insurance.
Hata hiyo kupata insurance ya gari yeye ndiye alinisaidia,
Kuna vitu zingine zenye amekusaidia including insurance za shule na nini na nini.
na insurance ya watoto vile nimewekea watoto insurance. Yaani yote pande ya insurance ya familia yangu, bibi yeye ndiye amenishika mkono.
And how is the guy planning to
Hiyo ndio ile kitu, hiyo ndio kitu nimeipata na mshangao.
neutralize you? Would you mind kumcall?
Mimi nataka ni hand over kwa authorities. Nataka ni hand over. Lakini hata saa hii nikamcall, hakuna kitu yeye anajua. Pengine ikuwe Mama Njeri amemfichulia. Yes.
Another question yenye niko nayo sasa, the final question, eh? Kwa nini huko umeambia bibi yako kuhusu hii insurance ambayo ulikuwa nayo? Kwa sababu nimeona insurance has been running for 15 years.
Mimi yeah, exactly.
Kwa nini huko umemwambia?
Hata ile kitu nimefanya.
Does that mean you have never trusted this woman?
Unajua sisi wanaume, wacha nisiseme sisi. Sometimes pia tunaweza fanya mambo, tunafanyanga mambo yetu tukiwa tuna choose kunyamaza. Lakini last nilikuja nikajiita mkutano mimi mwenyewe. Nikaona kwa sababu hao ndio the next of kin.
Akiwa bibi yangu ndiye ako nyuma yangu kwa hiyo familia. Nimfichulie hiyo siri nimwambie, lakini sikujua hiyo ndio ilikuwa the, yani sikujua hiyo ndio ilikuwa mistake kubwa ambayo nilifanya. Sikujua kwamba hiyo ndio ingekuwa the worst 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 thing kumwambia, kumfichulia hiyo siri. Sasa si unaona mahali hiyo siri imenifikisha. He's planning to execute me, kunimaliza wakiwa na huyo Ben. Sasa hiyo ndio ile kitu ambayo ingenitupeleka kwa kaburi, kumfichulia siri tu. Tumeishi na yeye tukiishi vizuri, kama hakuna kitu yoyote ambaye nimemwambia, lakini wakati nimeingiza mambo ya insurance ambayo inahusu pesa almost 20 million, sasa ndio hizo zinataka kunipeleka kwa kaburi.